Kwanza kabisa hichi ni kikao cha kawaida cha taasisi kama vile ambavyo Anwaary TV tunaweza tukakaa tukapanga mipango ya mwaka mzima, ni namna gani ambavyo shughuli zetu tuziendeshe na kujiwekea malengo na mikakati namna gani tunavyoweza tukafikia yale malengo ya mwaka mmoja ambao tutakuwa tumejipangia. So kinachoenda kutokea hapa kwa Young Africans ni wanataasisi wamekutana the way ambavyo wamekutana waweze kujadili ni namna gani ambavyo wanaweza kaiendesha taasisi yao, kupeana malengo na kupangiana mikakati, nani atimize nini kwa wakati gani. Kifupi ni kikao ambacho kinaenda kuileta ile picha kubwa ya namna gani ambavyo msimu unapaswa kuwa na matarajio. Then baada ya msimu kuwa umemalizika, watakao wakumbushane siku ya kwanza, wakati tunaenda kuanza msimu tulikubaliana hiki na hiki na hiki. Wataweka tiki pale ambapo walipopatia na pale ambapo hawakupatia wataendelea kusonga mbele kuendelea kuweka maboresho. Lakini kuna watu wapya wameingia ndani ya Young Africans, kuna kutambuana. Yaani Mohamed Doumbia amtambue Celestine Ekwa, Celestine Ekwa amtambue Max Nzengeli, Max Nzengeli amtambue Offen Chikola. So it's just matter of familiarization. Wakishafahamiana vizuri then watapewa malengo ya Yanga. I'm very confident Engineer Hersi ataenda kuweka ile picha kubwa ya Young Africans the way ambavyo inapaswa kuwa kwa msimu unaokuja. Matarajio ya wanayanga ni yapi? Wachezaji wataenda kuonyeshwa hicho kitu. Kwa hiyo hiki kikao ni kikao cha lazima sana mwanzoni mwa msimu ili kupanga mikakati namna gani wanaweza wakaenda. Inawezekana mtu akaja na hoja, oh, kuna wengine hawajaja kwa sababu wako timu ya taifa. Ni kikao cha taasisi. Wale watafika wanatimiza yale ambayo yamekubaliwa na nini? Na taasisi. Hivyo mipango ya mwalimu lazima ataiweka kwa wachezaji, kuambia uchezaji wangu mimi ni huu hapa, kwa sababu ni mwalimu mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Anaweza akawaelekeza kwamba mimi nacheza kwa namna hii hapa. Sifa za wachezaji watakaopata namba kwenye kikosi changu ni hizi hapa. Lazima ufikie hapa ili uweze kupata nafasi kwenye kikosi changu. Kwa hiyo ni kikao ambacho mwalimu atakuja atawaambia wachezaji ni nini anakihitaji kutoka kwao. Kuna kikao cha wote ambacho mwalimu atakaa na wachezaji wote kutoa malengo yake na kutoa sifa za wachezaji atakaowahitaji kwenye first 11 yake, kwa maana ya kuset standard. Halafu kuna kikao cha mmoja mmoja baada ya kuwa amewaona kwenye kiwanja cha mazoezi. Nimeona uchezaji wako ni mzuri, fiziki yako bado haijafikia pale, ongeza. Nimeona una maumbile mazuri ya kuwa mchezaji kwa nafasi unayoicheza, lakini tumia akili. So ni kikao ambacho kinakuja kutoa way forward, ni namna gani ambavyo wachezaji wanaweza wakaishi na mwalimu. Halafu kuna vile vikao vya mmoja, kocha au benchi la ufundi na mchezaji mmoja mmoja, kumueleza exactly kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji kutoka kwa mchezaji husika. Ndio maana kuna moments huwa zinatokea, mchezaji anafunga goli, anakimbia kwa mwalimu. Lile ni zao la kikao cha mwalimu na mchezaji. Baada ya kukaa akamwambia fanya hili, fanya hili, fanya hili, utakuwa huyu. Anapofanya yale mambo akafikia pale anapopafikia, lazima akumbuke mwalimu aliniambia hichi kitu. Ndio pale utaona mchezaji anafunga goli, anatoka huko kote anaenda kushangilia na mwalimu. Ni kwa kuheshimu na ku appreciate kile ambacho mwalimu alichomuelekeza. So hiki kikao kinatoa njia ni namna gani benchi la ufundi na wachezaji wata interact, benchi la ufundi na management. Uzuri wa bahati, Yanga wametambulisha sports director, namna gani watakuwa wana interact. Kinaenda kutoa picha halisi ya namna ambavyo msimu utakuwa kwa namna, I mean kwa Young Africans. Ni kikao muhimu sana cha kitaasisi ambacho kinaenda kuset malengo ya taasisi kwa msimu mzima.